Al Layla TV,
Elimu ya uhakika.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sahaba zake na wote ambao watakaofuata sunna zake hadi siku ya Kiyama. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa miongoni mwao, Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, leo tunataka tujifunze jambo limoja, tunajifunza kuhusu hadithi moja. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah min amali as-salah. Jambo la kwanza mwanadamu atakaloanza kuhesabiliwa kwalo hiyo siku ya Kiyama katika matendo yake as-sala, ni bali ni swala, ni swala peke yake, si hija wala saumu wala jihad, la. Awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi as-sala, jambo la kwanza mwanadamu atakalohesabiliwa kwalo hiyo siku ya Kiyama katika matendo yake as-sala, ni swala. Idha saluhat faqad aflaha wa anjaha, itakapokuwa swala yake hii imesalimika, faqad aflaha, basi mtu huyo amefaulu, wa anjaha, na amefanyaje? Na ameokoka. Ameokoka na nini? Na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao wakiwa katika sala zao wanakuwa na utulivu, wanakuwa na unyenyekevu katika sala zao. Hawa ndio wale ambao waliofaulu, wakiwa wanaswali hawawi na vitu vingi, mara kujikuna, mara kufanyaje, la. Khashi'un ay mutma'in fi sala fi salatihim, wanakuwa na utulivu katika sala zao. Hawa ndio waliofaulu katika waumini, wamefaulu hawa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema idha saluhat faqad aflaha wa anjaha, basi Muislamu atakapokuwa ametimiza swala yake, rukuu yake, sujudu yake, amekuwa na tumaanina katika kuswali kwake, faqad aflaha wa anjaha, basi mtu huyo amefaulu na amefanyaje, na ameokoka. Ndio maana leo mimi na wewe ni masul. Wewe una dada, wewe una mama, wewe una dada, una kaka. Tambua hao wote ambao wanakuzunguka, marafiki wote au wanakuzunguka wote, tambua utaulizwa juu yao. Kama hukuwakumbusha juu ya swala, kama hukumbusha, unakaa kwenye ligala, subhanallah, kuliko kuwakumbusha kuambia wenzako mida ya swala imeenea, unashindwa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ni wote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Ukiwa na rafiki yako, tambua wewe huyo rafiki yako utaulizwa. Unaposimama kwenda kuswali, mwambie rafiki yangu mida ya swala imeenea, tukaswali, kwa sababu malengo yetu mimi na wewe kuja duniani si kuja kucheza wala kufanya biashara, la. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila lengo ni kuja kuniabudu, si kwa kufanya lolote wala chochote. Malengo ya mimi na wewe kuja duniani ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana jambo la kwanza mwanadamu atakaloulizwa hiyo siku ya Kiyama ni swala. Hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea akisema, fa in fasadat faqad anjaha wa khaba, faqad khasira khaba. Fa in fasadat faqad khaba wa khasira, ikiwa swala yake hiyo itaharibika, basi huyo ameomba na amepata hasara. Mtu huyo amepata hasara na ameomba. Wewe ukipata hasara siku ya Kiyama utakuwa wapi wewe ndugu yangu? Faqad khasira, wewe umepata hasara. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala Kasema katika Suratul Asr, kasema innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara, ameutumia muda wake shughuli kazipa kipaumbele kuliko swala. Taksimeni kaipa gari yake nafasi kubwa kuliko swala. Ndio maana mnadi huwa anatunadia akisema hayya ala sala, ndio kwenye swala, hayya ala alfala, ndio kwenye mafanikio. Lakini wewe unasema hayya ala alamal, njooni kwenye amali, njooni kwenye kazi, yani una khalifu. Na ndio maana ikaja hukumu man taraka sala kafir, yoyote ambaye atakayeacha sala hiyo ni kafiri, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alfarqu bainana wa bainahum as-sala, tofauti ya sisi na makafiri ni swala. Kwa hiyo tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na swala hadi kufa kwao. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairal jazaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.